Akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Ni neno tumelozoea la kawaida hili. Mtu akinitumikia na anifuate. Tunamfuata Bwana Yesu aliokuwa Bwana na Mwokozi wetu. Mtu akinitumikia na anifuate. Mimi nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwa. Hiyo ndio ahadi katika utumishi wako wewe. Katika utumishi wako nyinyi wanakwaya, katika utumishi wenu nyinyi wazee wa kanisa, katika utumishi wenu nyinyi wa kamati mbalimbali, katika utumishi wenu wewe Mkristo raia ambaye uliokuwa muombaji, wachungaji, wainjilisti, maparishweka, mtu akinitumikia na anifuate. Kuna kumfuata. Kuna watu wanaotumika bila Yesu. Tumika na Bwana Yesu. Haleluya. Utumishi wako uwe wa kutukuka, utumike pamoja na Bwana Yesu. Mtu akinitumikia na anifuate. Mimi nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwepo. Bwana Yesu yuko mkono wa kulia kwa Baba, na wewe utakuwepo kule kwenye uzima wa milele. Na yeye ametangaza, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao tele. Kwa hiyo ukimtumikia kwa uaminifu utafika kule. Alafu kile kipengele cha B, si huwa tunapenda heshima. Sasa utumishi wa kutukuka ndani ya Yesu Kristo, kwa ndani ya Yesu Kristo, Baba wa mbinguni anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuheshimu. Unataka heshima aina gani? Ya watu, heshima ya Mungu. Ukitembea, ukitoka hapa, ukija ukisoma matangazo kwa unyenyekevu, watu wanaokuangalia wanakuadmire, wanakutamani. Lakini mzee yule bwana akisoma, una kitu cha uungu ndani yake. Unasoma vizuri, watu wanaelewa. Ukipewa kitu fulani, wewe nenda ndio uwe mwenyekiti, sema pale unaposimama, maneno yako yanawavutia watu, yanaingia watu kwenye masikio, lakini kwenye mioyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu unafanya kazi na Bwana Yesu, Bwana Yesu yuko ndani mwako. Si mnamjua Yesu alikuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu mpaka mauti, sio ubabe. Tumchague Mungu ili aponde ponde hizi tabia za shetani. Tabia za shetani si tunajua zilizomwangusha kutoka kule, kufanana. Mimi nataka nifanane na wewe. Wewe Mungu si anakuabudu, anakuimbia, na mimi nataka nipate. Sio. Tumchague Mungu, wapendwa watu wa Mungu. Tukimchagua Mungu, hata kule kupendana sisi kwa sisi tutapendana. Bila ya kumchagua Mungu, Mungu akiwa hayupo ndani yetu, tutapendana kwa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi Daudi huo wa busara na hekima Sulemani aliochagua, na sisi tumchague, tumpe nafasi ya kwanza Mungu atutawale. Mungu yule atakao kaa ndani yetu ndio huyo atakaoshinda huu mwili. Najua mwili unashindana na huu roho unayompenda Yesu. Mwili unapenda mambo ya dhambi. Napenda sana. Mungu anaagiza usifanye hivi, usizie amri 10, usifanye, usiibe. Napenda kuiba. Usiwe mlevi, usilewe, tunapenda kulewa. Ni mwili unataka mambo ya dunia. Lakini Yesu ukimpa nafasi akikaa ndani yako na wewe ndani ya Yesu, anakudhibiti, anakuzuia, anakuambia mwanangu hilo usifanye. Na Roho Mtakatifu aliyokuwa mwalimu wa kweli, mshauri wa kweli, anayetuombea kwa kuugua, anakuzuia, unakuwa na pressure. Unakuwa si wewe, hata ukitembea unakwambia jamani yule. Yaani wanakuona, wanauona ile sura ya Yesu unaibeba. Yesu anakuwa ndani mwako. Kwa maneno yako, kwa matendo yako. Sio maneno tu, maneno na matendo.